Amazing as usual, my guys, presenter Bradley hapa ndani ya Breeze Flavors na kuhakikisha kwamba mambo inakuwa amazing, kuwaleta story na contents ambazo ni amazing amazing. Wasanii nimetembea kote kote Kenya kuhakikisha kwamba naleta wasanii ambao ni wetu, they are ours, na lazima pia tuwa support. Bro, unajulikana kama nani kwa mafans ambao hawakutambui kidogo?
Mi najulikana kama Salha, Salha Official.
Salha Official.
Official.
Everywhere Salha Official.
Platform zote ni Salha Official.
Wow, that's amazing. Wewe msanii?
Yes, msanii.
Unafanya ngoma za aina gani labda?
Nafanya mziki wa bongo.
Mziki wa kibongo.
Ndio.
Wow, that's amazing. That's amazing. Salha, unafanya mziki wa kibongo.
Ndio.
Wow, that's amazing. So far, for how long have you been in the industry labda?
Unajua kama talanta ipo, basi ipo tu, unaona.
Ipo ipo lazima.
Yeah, so toka kitambo nimekuwa na talanta, lakini tuseme kuingia kwa industry ya muziki sasa imekuwa juzi tu, imekuwa last year nikafanya ngoma yangu ya kwanza, imekuwa last year December.
Yes. Okay.
Yeah.
So tangu uzaliwe umekuwa msanii, ni kama umekuwa na hiyo talent tu, ipo ipo.
Yeah, ni kitu ambacho iko kwa damu, unaona.
Ehe.
So yani nimezaliwa nayo, lakini sijawahi fanya muziki yoyote, unaona, kitu kama hiyo sasa.
Ipo kwa damu. Okay. Ile ulikuwa yani una uwezo wa kuingia studio labda wa kufanya moja mbili mbili.
Ndio. Ndio, kitu kama hiyo sasa.
Okay. Okay, wow. So like, it's like one year sasa hivi, it's like only one year.
Yeah, one year ndani ya game sasa.
Okay.
Yeah.
But si mbaya sana.
Yeah.
Ni vizuri. So far umetoa ngoma ngapi ambazo zipo kwenye pale nje watu wanazisikiza labda?
Ngoma zangu ambazo nimefanya ziko YouTube ni tatu.
Tatu within a year.
Tatu.
Hey, congratulations.
Yeah, within a year.
That's a good job, man.
Kujituma, bro.
Unajua kuna wasanii anatoa ngoma moja mwaka mmoja, anakaa karibu miaka ngapi tena ndo anakuja ngoma nyingine, lakini wewe umeanza na tatu.
Now. Now. Yeah.
Hey, that's amazing. Congratulations, bro.
Thanks you, thank you.
So nikikuuliza kidogo, umesema unaimba ngoma za kibongo.
Ndio.
Ni nini ambacho hukuinfluence kuimba hizo ngoma zako, ama hizo mistari huwa zinatoka wapi? Yani chanzo cha kuimba hizo mistari huwa zinatoka wapi?
Sasa unajua kama msanii talent ipo lakini content ina matter.
Yeah, content matter.
So juu content ina matter, oh, alafu msanii pia ni msanii ni kioo cha jamii, so unaweza fanya tuseme unafanya mziki kulenga kitu fulani, maybe ni mafunzo, unafunza mahali, unafanya nini, unaona.
Yeah, kabisa kabisa.
So baadhi ya vitu kama hizo. Alafu inategemea pia na maisha umeishi, unaona.
Yeah.
So unaandika mziki kutokana na mazingira ambayo umetoka, unaona. Kitu kama hiyo, maybe unafunza kitu, unaona.
Mazingira na maisha unayoishi, yes, na shughuli za kijamii ambazo zinaendelea na tabia za kijamii.
Yeah, vitu kama hizo. Yeah, sema kitu kama hiyo. Alafu tukizungumzia mambo na bongo, unajua maybe wengine tuna mapenzi, unaona.
Mapenzi.
Maybe mwanamke ama kufanya maneno huko hivyo.
Ma heartbreak.
Unakuja unafanya kitu kama hiyo, unaona.
Ma heartbreak ama unapenda pia.
Ma heartbreak manini, unaona. Ama umeshapenda mtu, so you give her a reason why you love, unaona.
Okay. Na hizo reason na hizo hisia zako kupitia muziki.
Yeah, maybe unafanya, unaweza pitisha hisia zako, umependa mtu lakini umeshindwa kumueleza, so akisikiza muziki anasema wenyewe maybe ni mimi ananilenga, mtu ananipenda, unaona. Baadhi ya vitu kama hizo tu.
Yeah.
Yani kuna utofauti tu.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Alafu sasa kuna wasanii ambao wanaanza, wewe umekaa kwenye industry mwaka moja sasa hivi ushatoa ngoma tatu.
Ndio.
Kuna wale wasanii ambao wanaanza kidogo, anatoa ngoma moja anasepa, anatoka kwenye industry, anaona industry ni ngumu. Wewe una survive vipi ama unafaulu vipi kuhakikisha kwamba mambo yako yanakuwa amazing kwenye industry?
Unajua mwanzo tukianza kuongea nilikwambia kama talent ipo, basi ipo tu.
Yeah, ipo ipo ipo.
Alafu kuna talent na kuna kujaribu, unaona.
Yeah.
Kwa kama uko na talanta tu ku give up huwezi, hata ukisha fail leo, kesho bado unaamka na kujituma tena juu unajua hii ni kitu ambacho iko ndani yangu, unaona.
Bado utajaribu kesho tena, maana kipo.
Lakini kama iko ndani yako basi ukishafanya hiyo ni trial tu, unaona, utakuwa una fake. So unafanya alafu ukisha give up hivyo ndio umeenda, kwa sababu unajua sio kipaji, unaona.
Wow.
Yeah, baadhi ya vitu kama hizo.
Yeah. Kabisa. Ni challenge zipi ambazo umepitia kwa muda ambao umekuwa kwenye industry labda hiyo mwaka moja?
Challenges zipo mingi sana.
Zipo.
Unajua hakuna kitu ambacho kiko na advantage na ikose disadvantage.
Kiko straight bila kabisa kabisa.
Yeah, so pia muziki iko na uzuri wake na ubaya wake.
Yeah.
Uzuri wake ni kwamba at least pia unakuja unapata kitu. Lakini sasa yeah, lakini sasa kuna ile wacha tuseme challenge.
Na unapata kitu.
Challenge ni kwamba unajua si vijana maybe sina pesa, unaona, najituma, unaona. Kitu kama kujituma inabidi umefanya hustle alafu ndio ukuje ufanye mambo yako.
Kabisa kabisa. So unafanya mambo moja mbili mbili, vibarua kidogo, mjengo kidogo, kujituma hapa na pale.
Kwa sababu yeah, kidogo mjengo nini unafanya vitu kidogo kidogo hivi unakuja unafanya mambo yako. Alafu ujue kama bado hujaonekana hakuna mtu anaweza kusimama akusaidia, unaona.
Kabisa kabisa.
Lazima ujiinue mwenyewe ndio mtu akuje akuinue baadaye kidogo tena.
Akuja kuinua.
So baadhi ya vitu kama hizo.
Yes.
Ndio.
That's amazing. Nashukuru.
Naam.
Unaonekana unachapa kazi safi. So uko na any recent project ambayo umeshughulikia hivi majuzi ama unapanga kushughulikia?
Okay, niko na track inaitwa Wangu ambayo nimeifanya na nimeitoa ile na track namba 3 sasa.
Wangu. Number 3.
Nimeifanya ndo inamaliza wiki 2, maybe tuseme wiki moja na Siku kadhaa sasa haijamaliza wiki 2 vizuri.
Wiki mbili. Haijamaliza wiki 2.
Yeah, bado.
Ipo kwenye YouTube?
Iko YouTube ndo napambana nayo, nataka kufanya video, yani baadhi ya vitu kama hizo tu kujisukuma tu pole pole, unaona? Yeah.
Inaitwa Wangu. Kwani mbona tu ulisema ikakuwa Wangu? Mbona tu ikakuwa Wangu? Kwani yule mtu alikuwa wako? Kama ulivyosema mapenzi umelenga mahali ama?
Ndio. So unajua maybe uko na mpenzi, unaona. So mimi nilikuwa na ile I have a reason, niko na sababu za kumpenda ule shemeji yenu, unaona. Yeah, so nilikuwa najaribu tu kutoa sababu kwa nini nimempenda.
Oh, ulikuwa unatoa sababu.
Yeah, natoa sababu mbona Yeah.
kupitia wimbo. Ah, kabisa, that's amazing.
Exactly, kitu kama hiyo sasa. Yeah.
Alafu advice ambayo unaweza patia wale ma upcoming artists wenzako ambao pia wanakuja.
Naam.
Just in brief, unaweza waambia nini wale ambao kidogo kuna wengine wanatamani but hawajaanza na kuna wenye wale wameshaanza safari but wako chini yako, unaweza waambia nini labda?
Wasanii, kama wewe ni msanii, wacha kulaza damu pale, unaona? Unajituma. Si hata sisi wenye tunafanya muziki, mimi nimerekodi lakini sio ati hakuna mtu amesimamia kufanya muziki, unaona? So wewe si ati uko na muziki unasimama unataka wewe mtu kutoka mahali akuja akusaidie. Wewe anza mwenyewe kwanza kujituma, ndio mimi nikitoka huko nijue huyu jamaa kuna talent naweza msaidia pia.
Kabisa,
so mimi si ati mimi sina pesa, nitakudanganya ati nitatoa pesa, nifanye aje? Nikuboost. Lakini naweza kuboost na mawazo nini, baadhi ya vitu kama hizo, unaona?
Na ideas.
Yeah, na ideas nini juu. Nimekaa kwa game pia nimekutana na wasanii wakubwa.
Yeah. Uko na kitu, uko na something to give.
Nimefanya meeting na wasanii kadhaa, tumefanya, unaona, wasanii wakubwa hii Bungoma, wasanii wakubwa wakubwa.
Hey, umetaja wasanii wakubwa, umetaja wasanii wakubwa.
Wakubwa, unaona. Lakini sasa inategemea pia na wewe, unaona.
Ni kama ushatembea na wasanii wakubwa.
Wasanii tumetembea nao wakubwa.
Kama nani labda?
Ukisikia kama kuna msanii anaitwa Pacho Boy.
Pacho.
Pacho Boy tumekuwa na yeye. Kuna siku tumepatana na yeye hata Deep Sea Club pale Kitale tumekuwa nao.
Oh, wow.
So
ule msanii mkubwa ule.
yeah, Tumetembea nao. Kuna msanii anaitwa Lucky Prince.
Lucky Prince.
Maybe hajajulikana vizuri lakini ni msanii mkali.
Pia ni mkali, level, ako level yake yule.
Ukimfuatilia, Ako level yake kubwa sana, namheshimu sana. Unaona? Vitu kama hizo.
Kabisa kabisa, ni amazing. So maguys, kama kawaida alivyosema Salha, enda everywhere, YouTube, TikTok, Facebook, everywhere, fanya following, subscribing, liking, commenting na pia fanya kushare. Share na wengine pia wapata kupata pia huo utamu, waweze kuelewa, kuenjoy pia hiyo flavor, unajua, na tutakuwa tuna support mwenzetu hapa.
Ndio hiyo sasa.
Alafu nikisema kwa upande mwingine kutokana na show ambayo ilifanywa juzi hapa nchini Kenya.
Ndio.
Show ambayo imetrend sana kutokana na mambo ambayo yalifanyika pale, show ya Furaha Fest.
Sijui pale CBD.
Kama Pale CBD ambapo kulitokea trends kati ya Willy Paul na Diamond. Na Wakenya wengi wamejitokeza sana kutokana na hiyo trend, wanasema kwamba sasa it's our time now we support our Kenyan artists. It's now time we support our Kenyan artists. Na watu ukienda kwa mitandao kama Facebook wanaongelea, pale Instagram unaona, Twitter, everywhere. Though guys, Kenyans are talking about. Wewe kama msanii unafeelaje? Unafeelaje kuhusiana na swala kama hilo?
Kuhusiana na swala kama hiyo, unajua ndio vurugu ilikuja ikatokea, sawa. Lakini saa mimi naweza sema tu it's high time. Pia unajua wale wako na level yao. So si pia Kenya tutafute level yetu, sijui kama unanielewa.
Yes.
Yeah, tutafute level yetu. Tujaribu kupush wasanii. Willy Paul vipi sasa Diamond angeathirika nini kama angepanda baada ya Willy Paul? Hiyo ndio swali mimi nitaka kuuliza.
Angeathirika nini kama angepanda baada ya Willy Paul?
Yeah.
Pale?
So mimi sikuona utofauti. Utofauti ni kwamba anataka umaarufu zaidi ya Kenya, unaona?
Anataka umaarufu zaidi ya Kenya.
Lakini si ati kwamba tunachukia majirani zetu wa Tanzania, hapana. Hata sisi wenyewe tunafanya kama Watanzania wenyewe.
Unaona? Hatuwachukii kabisa.
Mimi nafanya muziki. Hata mimi nikisema ati kufanya muziki natafuta wasanii wa Tanzania. Bongo wako wengi sana wazuri sana.
Yeah, unaweza fanya nao.
Nafanya nao. Lakini saa yani si ati tunamchukia, hapana, lakini yani ile madharau ama tuseme wanataka umaarufu zaidi yetu. So pia hatutakubali.
Yeah, wanataka umaarufu zaidi yetu.
Yeah, so pia tunataka ile level at least tukue pamoja, unaona?
Yeah.
So kitu kama hiyo tu.
So unamaanisha unafurahia na Wakenya walivyosema kwamba wajitokeze kabisa, wasupport wasanii wetu hapa.
Yeah, Jitokeze tusupport wasanii. Kitu kama hiyo. Wewe kama ni msanii hapo hivyo, jitokeze tusupport wasanii, wacha kulaza damu pale.
Na msanii usikae pale tu wewe unajifanya unataka wa subscribe, wa follow account yako, wewe ufanye following za wengine.
Follow tu kama uko na content.
Yeah. So tubebane, tuinuane, fanya kazi mzuri pia, jitume.
Ufanye kazi nzuri. Kitu kama hiyo.
Unajua huwezi enda pale unapata msee amefanya kazi mbaya mbaya tu, yani vitu zimekuwa tu pale and then hazifurahishi, haziridhishi. Hata pia kusema una support pia, unajua utaisha nguvu. So pia wanafaa work hard ama ni aje?
Yeah, unakaa at least unakuwa uko na nguvu ya kujituma ili mimi nikikuja kukusaidia wewe, at least tunafika mahali.
Yeah.
Kitu kama hiyo.
Unaona at least hapa kuna kitu hapa.
Yeah.
Wow, that's amazing. Tumeshare mingi na hope we'll be sharing more and more tukiendelea kuinteract, bro.
Ndiyo.
Thank you for your time, my brother.
Asante.
Have a nice day.